Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa naomba nitoe mchango wangu katika eneo zima la usafirishaji, hasa usafirishaji wa anga. Kwanza kabisa kipekee nimpongeze sana mtendaji mkuu wa ATCL ndugu yangu Ladislaus Matindi. Amekuwa akifanya kazi kubwa sana na kazi nzuri ya kuhakikisha kwamba shirika hili linasimama, na pongezi hizi pia zimwendee rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli kwa ununuzi wa ndege hizi 8 ambazo kwa kweli zinafanya vizuri katika soko la ndani. Sasa tunataraji kuiona ikifanya vizuri zaidi ATCL katika soko la nje, kwa maana kushiriki katika ushindani. Tumeona hapa yapo maeneo kadhaa wameanzisha safari, lakini bado tunataka kuiona ATCL ikifanya kazi vizuri. Itafanyaje kazi vizuri? Kwanza ni lazima tuichukue, tusiiweke ATCL kwenye mikono ya wizara peke yake. ATCL lazima tuichukue kama ni mradi wa kimkakati wa nchi. Tuone kwamba nchi tunataka kwenda wapi na shirika hili la ndege. Utaona wenzetu wa mashirika kama ya Turkish, ya Uturuki, Rwanda Air na Qatar ya Doha kule, ni wameyaweka kama ya kimkakati, ni ya nchi nzima inayabeba haya mashirika. Kwa mfano ukifika pale Kigali leo, wanaitangaza Kigali kama kituo cha kibiashara cha mikutano. Kwa hiyo nchi mbalimbali tunaona kabisa kabisa katika forum mbalimbali za kimataifa wanafanya mikutano Kigali, lakini kwa kupitia Rwanda Air. Ukifika Doha pale Qatar, ni mji mkubwa sana wa kibiashara sasa hivi, lakini umechagizwa kabisa na uwepo wa Qatar Air. Lakini pia ukifika kule Istanbul Uturuki, utaona kabisa kwamba sasa hivi imekuwa ni kituo kikubwa cha kibiashara kati ya Asia na Ulaya kupitia ile shirika la ndege la Turkish. Haya yanafanikiwa tu kwa sababu wenzetu hawa wameweza kutoa ruzuku kwenye haya mashirika, kwa sababu yamechukuliwa kama ni miradi ya kimkakati ya nchi na hayajaachiwa kwenye wizara kama ambavyo tunafanya sisi. Utaona kwamba gharama kama za landing na navigation charges ziko chini au wamezitoa kabisa kwa mashirika haya, kiasi kwamba yanaruhusu sasa biashara kufanyika kwa wepesi. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ATCL ni kweli wamenunua ndege 8, lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza hawana hata ndege moja ya kubeba mizigo. Sasa tunapozungumza Tanzania ya viwanda, ambayo pia tuna mazao ambayo tunataka tuyapeleke kwenye masoko ya kimataifa, bila kuwa na ndege za kubeba mizigo, jambo hili litakuwa ni gumu. Kwa mfano mdogo tu hapa tuna viwanda zaidi ya 14 katika kanda ya Ziwa ambavyo vinachakata minofu ya samaki. Lakini kwa masikitiko makubwa, viwanda vyote hivi vinasafirisha minofu kwenda uwanja wa Nairobi ama uwanja wa Entebbe, kiasi kwamba sisi hatuonekani kama tuna export hii samaki kutoka katika eneo letu. Lakini sababu kubwa ni kwamba hatuna viwanja, hatuna ndege za kubeba mizigo, lakini pia viwanja vyetu vya ndege gharama za kutoa ndege za mizigo ni kubwa sana, kiasi kwamba ndege hazivutiki kuja kutoa katika viwanja vyetu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, utaona hata juzi hapa waheshimiwa wabunge wanalalamika kwamba maparachichi yanapelekwa Kenya, alafu Kenya ndio wanapeleka kwenda Uchina. Hili linaweza tu tukaliepuka kama tutakuwa tuna gharama rafiki kwenye viwanja vyetu, lakini pia tutakuwa na ndege zetu ambazo ni za mizigo, ili sasa hata hivi viwanja tunavyoendelea kupanua huko Songwe, huko Mwanza na kadhalika, viweze kutumika kama sehemu mojawapo ya kuchochea uchumi wa nchi yetu. Na ndiyo maana katika hatua ya awali nilizungumza kwamba bila kuifanya ATCL kuwa ni mkakati wa kitaifa, tukaiacha peke yake kwenye wizara hii moja, tutakuwa ile tija ambayo tunaikusudia haijafanikiwa.